Kwa umuhimu wa mambo yaliyojadiliwa na kwa uchache wa muda nitajaribu kuongea machache na kwa ufupi sana, mtanisamehe waheshimiwa wabunge kwa sababu ningependa niweze kuongelea mengi kadri nitakavyoweza. Jambo kubwa mojawapo lililoongelewa kwa umuhimu na kuchangiwa na watu wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu diplomasia ya uchumi, kufunganishwa na uchumi, ushirikishwaji wa sekta, imekwenda mpaka halmashauri na kupanua uelewa wa diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tu kusema kwamba diplomasia ya uchumi ni kitu muhimu sana na imekuwa na mafanikio makubwa sana kibiashara, kiuwekezaji, kiutalii na hata miradi. Pengine waheshimiwa wabunge hamfahamu kwamba baadhi ya miradi mikubwa mnayoona ikitekelezwa hapa nchini imeibuliwa na balozi zetu. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa jumuiya wa diplomasia ya uchumi. Lakini pia kwa kipindi hiki au katika awamu hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, diplomasia ya uchumi imeshika kasi kubwa sana. Tumemwona yeye mwenyewe akitangaza fursa mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Tumemwona jinsi ambavyo amekuwa akitangaza utalii, tumemwona ambavyo amevutia wawekezaji mbalimbali, na hii yote imechangia katika kukuza diplomasia ya uchumi, na naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, diplomasia ya uchumi imekuwa na mafanikio makubwa, lakini hata hivyo si kwamba hakuna changamoto. Zipo changamoto na tumefanya tathmini kama wizara na kubaini kwamba zipo changamoto ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na masuala ambayo yameainishwa na waheshimiwa wabunge. Na kwa muktadha huo tunaandaa mpango wa kitaifa wa kisekta wa kutekeleza diplomasia ya uchumi. Madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunaibua maeneo ya kimkakati, tunaainisha watekelezaji wote ikiwa ni pamoja na sekta binafsi, na tunapanga utaratibu wa kutekeleza ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya umma kama ilivyoelezewa na kuwaleta wadau wote pamoja. Kama nilivyosema, matarajio yetu ni kwamba tutakamilisha kazi hii mwezi Disemba mwaka huu. Na kulikuwa na mchango kwamba pengine tuangalie kuajiri kutoka sekta binafsi. Katika kuandaa mkakati huu tutaona kwamba kuna haja ya kuajiri au tunaweza kuishirikisha sekta binafsi kwa utaratibu mwingine. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati, katika aya ya 321, ibara sijui ni ibara au section B na C, kamati ilipendekeza tuandae mikakati miwili na mpango mmoja. Mkakati wa kuainisha fursa za kiuchumi, mkakati wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi na mpango wa ushirikishaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba tuandae mkakati mmoja ambao tunaendelea kuandaa na utajumuisha yote haya. Hii itakuwa na ufanisi zaidi, na kwa muktadha huo naomba azimio hiyo lisomeke namna hiyo. Jambo lingine ambalo nitapenda kuliongelea Mheshimiwa Mwenyekiti ni uratibu maalum wa kuandikisha diaspora. Hili ni jambo kubwa na ni kweli kama ilivyosemwa limesimamiwa sana na Mheshimiwa Rais, na nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba sio kweli kwamba hatuyajali maagizo ya Mheshimiwa Rais, la hasha, tunafanya kazi kubwa na tumefika pazuri sana. Tayari tumekwisha anza kuandaa mfumo wa kidijitali ambao mpaka sasa hivi umefika mbali na tunatarajia kufika mwezi Juni mwaka huu utakuwa umekamilika. Mpaka sasa hivi prototype iko tayari, tumekwisha andaa design na kilichobaki sasa ni kukamilisha mfumo huu. Kwa hiyo hili limekwisha kamilika, ni muda mchache tu mtaweza kuona matokeo. Kitu kingine muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho kilijitokeza katika mazungumzo au mijadala au michango ni hadhi maalum kwa diaspora. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hapa ndipo tulipoambiwa kwamba tunamkwamisha Mheshimiwa Rais. La hasha, hatumkwamishi na hatuwezi kufanya hivyo. Sisi ni jeshi lake, tuko nyuma yake, tunafanya kazi kuhakikisha yale yote aliyotuagiza kuyafanya tuyatekeleza kwa 100%. Tumefika mbali sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mpaka sasa hivi tulikwisha kusanya maoni ya wadau.
Tulikwisha kusanya mapendekezo kutoka diaspora, tumekwisha yachambua, tumekwisha shirikisha wadau wote na tumekwisha ainisha maeneo ambayo tuna imani kwamba yanakwenda na matarajio na matakwa ya diaspora, ambayo sasa mfumo umeshawekwa na utaratibu umeandaliwa, lakini kilichobaki sasa hivi tunapeleka kwenye baraza la mawaziri na kitakachofuata baada ya hapo, kwa sababu yapo maeneo ya kisheria ambayo yatatakiwa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo baada ya baraza kupitisha waraka huu, tutaendelea na mabadiliko ya sheria ili hadhi maalum iweze kufanyiwa kazi, lakini tumefika mbali sana. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, ni uendelezaji wa balozi na vitega uchumi, limeongelewa sana na nawashukuru sana kwa kuliongelea hili. Hili ni jambo kubwa sana na ni kweli kabisa kwamba taswira ya nchi yetu inaonekana pia kupitia balozi zetu tulizonazo nchi mbalimbali, lakini ni swala kubwa linalohitaji rasilimali pia nyingi. Mjumbe mmoja ameeleza kwamba kati ya majengo 110, majengo 67 yanahitaji aidha kujengwa upya, kukarabatiwa au kubomolewa kabisa na kujengwa upya. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba hatuwezi kufanya kazi hii peke yetu, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunafanya kazi hii kwa kushirikiana na sekta binafsi. Tayari nimekwisha unda kamati ya kitaasisi inayojumuisha sekta binafsi na sisi wenyewe. Kwanza kuainisha nini tunaweza kufanya kwa haraka, mahitaji tunayohitaji sasa hivi ni nini, Wizara ya Fedha inaweza ikatenga kiasi gani, na tuko katika mchakato wa bajeti ili kuweze kuingia katika bajeti inayofuata, lakini sekta ya binafsi na yenyewe inaweza ikashiriki namna gani. Kuna swala la sheria ambayo pia lilikuwa linatusumbua, lakini sasa hivi tayari PPP inafanyiwa maboresho na tayari tuna imani kwamba sekta binafsi itaweza kushirikiana na sisi na mtaona matokeo baada ya muda si mrefu. Ni kazi kubwa kwa sababu inahitaji uandae concept note, uwe na feasibility studies, uwe na design. Yote haya sasa yanaandaliwa na kamati ili hata pale tutakapopata fedha tuweze sasa kwenda na kuanza kutekeleza kazi hii. Hata ukipata fedha sasa hivi, waheshimiwa wabunge, unaweza usifanye kazi hii kama haya maandalizi hayajawa tayari. La mwisho, kama utaniruhusu mheshimiwa, ni swala la kujitoa katika COMESA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kujitoa katika COMESA, niombe tu kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba hatujapata hasara yoyote. Sisi ni wanachama wa jumuiya, tulikuwa wanachama wa jumuiya tatu na tukiwa pekee wanachama wa jumuiya tatu. Tumebaki tukiwa wanachama wa jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Na baada ya kuwa tumejitoa, tuliona kwamba hatuwezi kuwapoteza wale wachache ambao hatuko nao ambao walibaki katika COMESA. Na nchi zote zilikuwa zikihangaika wakati huo kwamba tuko katika configuration nyingi inatusumbua, tunalipa michango mingi, lakini pia kuna obligations ambazo zinapandana. Kwa hiyo tukakubaliana kuanzisha utatu unaoleta pamoja COMESA, EAC na SADC, na tunashirikiana katika mihimili yote mitatu: uendelezaji wa viwanda, uendelezaji wa miundombinu, lakini pia uendelezaji wa masoko na biashara. Na yako miradi ambayo tunatekeleza pamoja. Katika mwaka 2016 ilizinduliwa ukanda huru wa biashara, yani FTA. Kilichobaki sasa hivi ni kufanya ratification. Na katika hii tripartite inatuwezesha sasa kufanya biashara kwa pamoja kama ambavyo tungefanya na COMESA peke yake. Na ilikuja hoja kwamba tunapoteza biashara kubwa na DRC. Kuna utofauti kati ya ushirikiano wa kikanda na ushirikiano wa nchi na nchi. Vinapotokeza vikwazo ambazo ni baina ya nchi na nchi, tunavitatua baina ya nchi na nchi. Tumeendelea kutatua vikwazo mbalimbali kama ilivyoelezewa kati ya Kenya na Tanzania na hata kati ya DRC. Na kwa kuthibitisha kwamba hatujapoteza biashara katika DRC, biashara hii imeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Katika mwaka 2012 biashara yetu ilikuwa ni bilioni 50.2. Lakini miaka 10 baadaye kufikia mwaka 2020, miaka 8 baadaye, biashara yetu ilikuwa kufikia bilioni 334 kutoka bilioni 50. Kwa hiyo biashara inaendelea na hatujapoteza kitu chochote, na urali wetu kati ya DRC na Tanzania ni chanya. Hivyo hakuna tulichopoteza, bali tumeendelea kunufaika. Najua umenivumilia.